In fact, nakumbuka vizuri sisi wenyewe kwanza kama bunge na vijana tulipeleka petition yetu juzi, na petition yetu nikifuatilia pale si kuona ikifuatwa. Kitu ambaye tunaambia wazee, sababu Ruto anatuchezea akili. Wakati tuliandamana hapa, tulisema vijana tuwekwe kwa table. But unapata vijana wana kwa table ni vijana wa 62 years, 73 years ndio vijana. Sasa hatujui kama sisi ambaye tuko 20s, 30s, sisi ndio wazee. So ni kama
But then why do they do that? Wanasema ni vijana, alafu unapata vijana, so wale vijana, not us, but some older people.
sababu ideology yetu na yao ni tofauti.
Do you think they fear change?
They fear change. These guys, they fear change. They fear change totally. Hawataki kuondoka. Na ndio maana wanatufungia bado
So they want to hold on to that power.
hadi wakufe. Na hiyo ndio kitu hatutakubali. In fact, kitu ambayo imeendelea pale, tunasema hivi, sisi kama vijana, mkituletea wazee bado tuta reject. Na tunataka kuon President Ruto wakiwa na elder brother wake Raila Amolo Odinga ya kwamba Raila, tunakuheshimu, Gen Z tumetulia juu yako, lakini ukitaka kutuprovoke, mukitaka mtuprovoke, endeleni na hizo vitu ambayo mnaendelea nayo, na mtaona hapa mbele, hapa karibuni tutaitangaza tena. Yeah.
Now, about the reshuffling of the governments, of the cabinet secretaries, sawa, do you have anything to say about that? Alafu also tuifanye haraka haraka because of time.
Okay. Kwanza before tuende kwa hiyo, nataka kuongea maneno ya Harambee Stars. Jana kitu ilifanya Harambee Stars ishindwe ni juu ya William Ruto na Raila Odinga kwenda kwa kuona match pale. Sababu watu walisikia tu William Ruto anakuja, hata players waliisha nguvu. Sababu yeah, it was a bad mood.
So that was a bad move.
Hao watu waache kukuja kwa mpira. Ali anatengeneza, Mohamed anatengeneza mpira kwa Kenya saa hii. Watu waachie hao vijana watengeneze, wasikuje kuona mpira. Yeah, watoke kabisa. Watoke, wasiwahi rudi kwa field. Hatuwataki. Wacha sisi vijana tu support team yetu, wakiwa na pesa watumie team. Lakini si kukuja kuona mpira. Hao ndio wanaharibu mpira yetu. Haya, nikimalizia ni hiyo swali ambayo umeniuliza. President William Ruto ni kama amechanganyikiwa. Ni yule president amechanganyikiwa. Hakuna venye utabadilisha watu kama njugu ile unakaranga. Umejua venye njugu inakarangwa ikifanywa hivi. Ruto anabadilisha watu kama njugu anakaranga. Watu watafanya kazi saa ngapi? Unapata mtu amechaguliwa leo, within 6 months ametolewa. Why? Mtu hata hajapanga kazi yake ile anataka kufanya, ameshatolewa. Hapo ndio corruption inaingia. Hapo ndio watu wanatuibia pesa. Tuchukue example President Ozini. Ili ufanye kazi, jamaa alikuwa anakupatia muda. Alibadilisha, alifanya reshuffle karibu mara mbili peke yake for 10 years. But this guy within 2 years amefanya reshuffle more than 4 times. Why? Inamaanisha Ruto ajui kazi ambayo alipewa na mwananchi, then anapatia marafiki wake kazi ambaye hawajui kazi.